I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nataka chukua fursa hii kuwaalika nyote katika ibada yetu ambayo inawajieni katika runinga zenyu, inawajia live kutoka kanisa letu Gospel Outreach Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata, na Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu, na litukuza jina lake. Bwana asifiwe sana. Leo nataka kunena nanyi ujumbe ambao nimeuita Kuenenda kwa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kuenenda kwa Mkristo. Na maandiko yanatuambia hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, maandiko inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu anapopeana maisha yake kwa Kristo na kuokoka, kulingana na maandiko ni kwamba yale mambo ya kale, baada ya Mungu amekusamehea dhambi zako, na mambo yale ulikuwa unafanya hayo yamepita na yanakuja mapya, unaanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii wacha niwaambie kama wapendwa wa Kristo, ni kwamba kuokoka ni jambo nzuri sana na kupeana maisha yako kwa Kristo. Lakini huo sio mwisho, bali huo ni safari unayoanza ya wewe kuanza kukamilika ukienenda ukiwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. I mean, there is a level of progress and quality of life that God expects from us. Baada ya kuokoka, kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwetu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza, ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na sura ya 5, Paulo anaeleza jinsi kama Mkristo anavaa kuwa, jinsi Mkristo maisha yake inavyotakikana kuwa. The practical Christian life. Paulo anaelezea when you read chapter 4 and 5 of the First Thessalonians. Bwana asifiwe sana. But in First Thessalonians chapter 4, hiyo aya yake ya kwanza, maandiko yanatuambia hivi: iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba, ona haya, muenende katika Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio nimeongea juu ya kuenenda kama Mkristo, maana Ukristo ni safari ambayo inaanza sehemu moja ikielekea sehemu ingine. It's a process, it is a progress. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo anasema kwamba muenende katika Bwana Yesu. Number 1, muenende katika Bwana Yesu.
Kama mlivyopokea kwetu jinsi, sikia haya, iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama ninyi mlivyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Bwana asifiwe sana. Yaani maandiko yanatuambia kuna njia unaweza kuenenda nayo impendeze Mungu, lakini kuna njia unaweza kuenenda nayo ambayo haimpendezi Mungu. Ndio Paulo anasema mwenende katika Bwana Yesu kama vilivyo mmempokea yeye, sasa inawapasa kuenenda na kumpendeza Mungu kama nyinyi mlivyoenenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii safari kulingana na Paulo ni kwamba tukishampokea Kristo kama Mwokozi ndani ya maisha yetu, tunafaa kutembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunafaa kutembea na Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba wakati Mungu alimuumba Adamu katika shamba la Edeni, Bwana alikuwa anamtembelea na wanatembea pamoja katika shamba la Edeni. Maandiko yanatoa mfano wa mtu ambaye aliitwa Enoch, ambaye walitembea pamoja na Mungu mpaka Mungu akaona, sasa twende tukakae na wewe. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo Bwana alitembea na Noa, Bwana alitembea na Abrahamu. Maisha yetu kama Wakristo tunahitaji kutembea na Mungu ili tupate kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana tusipotembea na Mungu haitawezekana kwetu sisi kutembea na mwenendo ambao utampendeza Mungu. Praise be to God. So wapendwa, mahali tumefika sasa ni mahali pa kuweka mzaha kando. Habari hii ya wokovu tumeichezea sana, tumeichanganya sana. Ni mahali pa kuwa serious na kuamua kutembea na Mungu ana kwa ana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kutembea na Mungu kuna mambo fulani ambayo kama Mkristo inahitajika kwako. Inahitajika kwako. Jambo la kwanza, kutembea na Mungu kunahitaji uhai. Praise the name of the Lord. That walking with God requires life. Romans 6 verse 11, Warumi 6 mstari wa 11 inasema hivyo: vivyo hivi ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kutembea na Mungu, ujue ya kwamba hakuna wakati wafu wanaweza kutembea. Dead people do not walk. Umewahi kutana na maiti akitembea? Bwana asifiwe sana. Umewahi kutana na maiti akitembea? Kuna mfano ulitolewa ya kwamba kuna mwizi ambaye aliona mtu amezikwa, na hiyo sanduku alizikwa naye ilikuwa ya bei kali sana, ya pesa mingi. Na kwa hivyo baada ya watu kwenda, alienda akafukua lile sanduku, akatoa maiti akazika huko, na akachukua ile sanduku akaliwekelea kwa bega. Alipokuwa naenda usiku, wakakutana na polisi, wakamwambia, we mwizi, simama. Akaambia polisi, mimi sio mwizi, tafadhali. Mimi nilikufa Na niliambia hii watu wasinizike hapa. Nimeamua kwenda kujizika. Bwana asifiwe sana. Polisi waliposikia ni wafu unatembea, walikimbia mbio. Bwana asifiwe sana. Ni lini umeona wafu wakitembea? Hata mpendwa wako akifufuka, ile mbio utakata. Bwana Yesu asifiwe. The dead people cannot walk. It's only the living that can walk. Kuna watu wanajaribu kutembea spiritually, lakini they cannot walk. Hawawezi, because kulingana na hii maandiko imetuambia hawa watu hawajahesabu jihesabu kuwa wafu kwa dhambi. Tunahitaji kufa kwa dhambi ili tuwe hai katika Kristo. Hakuna wakati dhambi inaweza kuwa hai ndani yako na ukuwe hai katika Kristo. Dhambi inaleta mauti. Sasa hapa ndio shida iko, maana watu wanajaribu sana, wanajaribu sana, lakini kwa sababu wamejichanganya na dhambi, hao watu bado ni wafu. Na kutembea na Mungu hakuhitaji wafu, kunahitaji watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ukitaka kujua Mkristo amekufa kwa dhambi, hebu mkosee. Akishakosewa utajua. Reaction yake inakwambia hii mtu bado ako hai kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kuna wamama wanatusi wengine. Na wazee. Yaani mtu amekukosea, kuku imeingia kwako, unamuita kila jina mpaka anashangaa, hii mtu ndiye anaenda kanisa Jumapili. Kwanza ile maneno unatoa peke yake anashindwa inatoka wapi. Bwana asifiwe sana. Umewahi sikia mtu akitusi watoto wake, maumbwa nyinyi, manugu, na ni mtu ameokoka? Huyo mtu ako hai. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe umejipima unaona uko pande gani? Hapo katikati. Bwana asifiwe. Unaona uko wapi? Ukijiweka gauge sahi unaona uko pande gani? Bwana asifiwe sana. Ama tu uko hapo katikati, yani unaweza fufuka kama huyu jamaa. Bwana asifiwe. Zamani walikuwa wanasema ukipeleka maiti kule kwa mochari, njia tu ya kupima maiti Mkikuyu kama amekufa ilikuwa uangusha mashilingi. Zikilia tu mashilingi chirr, kama asipotingizika ujue amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walking requires life. Wapendwa, let us be determined tukufe kwa dhambi ili tuwe hai katika Kristo. Jambo la pili, walking requires growth. Hii kuenenda na Mungu inahitaji kukua. Maandiko katika Petero wa kwanza 2:2 inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ni lazima tutamani kitu tunaita spiritual growth. New babies cannot walk. Watoto hakuna wakati wakishazaliwa wanaweza kutembea, ni kubebwa wakinyonyeshwa. Bwana asifiwe sana. Ni kweli wako hai, lakini wako hai, si mtoto ako hai, but cannot walk. Bwana asifiwe sana. That is why number one ilikuwa lazima uwe hai. Sasa umekufia dhambi, uko hai, ni mtoto tu. You cannot Not walk. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So inahitajika sasa umeshaokoka uanze kuanza kukua. Na kukua si ati unakuwa bure. Maandiko inasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa moo hayo mpate kukuliwa. Mwahitaji chakula cha kiroho ili muanze kukua. Na hiyo sasa inahitaji uwe mtu unapenda maombi, inahitaji ujihusishe na ushirika, inahitaji uwe mtu wa kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Inahitaji ukuwe mtu ambaye ako active katika mambo ya Mungu. Hiyo yote ni chakula ambayo itaanza kufanya ukuwe na stamina katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na hii inahitaji pia uwe obedient kwa neno la Mungu kama unataka kukua. Kwa sababu mara nyingi watu wanasikia neno na wanalipiga transfer. Bwana asifiwe sana. Neno likija, badala ya wewe kutii hilo neno, nasema, dada fulani kama hiyo neno pastor amehubiri leo. Mama Wanjiku kwanza sijui yako wapi. Bwana asifiwe. Unaona mtu anaangalia nyuma nyuma, kumbe anatafuta Mama Wanjiku. Anajaribu kupiga transfer hii neno, ati hii neno. Bwana asifiwe sana. Mungu alijua Mama Wanjiku hayuko, ndio anakunenea. Just be obedient to the word of God and you will experience growth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Number 3, walking requires liberty. Kutembea kunahitaji uhuru. Hauwezi ukatembea kama umefungwa. Hauwezi ukatembea kama uko na mizigo. Bwana asifiwe. Saa hii ukifungwa miguu hauwezi ukatembea. Ndio mwandishi wa Zaburi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 45, nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Bwana asifiwe sana. Unahitaji uhuru, unahitaji kufunguliwa. In 2 Corinthians chapter 3 verse 17, God is the Spirit, is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. It is about liberty. Bwana asifiwe sana. Uhuru. Unahitaji kuwa huru. Ibrania 12 mstari wa kwanza, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which do easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. We need to be at liberty. Tunahitaji uhuru. Tunahitaji kufunguliwa. Kati ya mambo ambayo yanatufunga ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Ni dhambi. Dhambi imefunga watu. Kitu kingine imefunga watu, acha nikwambie, ni kubeba mizigo ambayo sio yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wamebeba wengine, na kuna mtu hata amebeba watu tatu. Bwana asifiwe sana. Watu walikukosea, huyu alinikosea, huyu alisema, huyu ninasikia alisema, akaambia ule, akaambia hao watu wote wako kwa mgongo. Ukijaribu kuinuka uwezi, ukijaribu kutembea uwezi. You need liberty. Angusha hii watu yote, wachana na hawa, wasamehe, tembea safari, wacha Bwana akubariki. Bwana asifiwe sana. Wahitaji uhuru leo katika jina la Yesu. Wacha kila kitu ambayo imekufunga, kila mzigo ambao umewekelewa ni shetani, upate kuondoka katika maisha yako, ili upate kutembea, ili upate kutembea. Actually, Wagalatia inatuambia 5 mstari wa 13 inatuambia, for brethren, you have been called unto liberty, only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one another. Bwana asifiwe sana. Through love serve one another. Kwa upendo. Jambo la nne, naendelea tu kumalizia. Hii ni sehemu ya kwanza. Ni kwamba tunahitaji nuru. Tunahitaji nuru. 1 John chapter 1 verse 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Angalia, anaongea tukienenda kwa nuru. Tunahitaji kuenenda katika nuru. Tunahitaji kuwa watu wa nuru. Bwana asifiwe sana. Usiwe muongo. Mtu ambaye ni muongo, huyo ni mtu anatembea katika giza. Mtu ambaye anatembea katika nuru, kile anasema ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo anasema tutembee katika nuru. Ya? Na Zaburi 119 mstari wake 1 na 105 inasema, thy word is a lamp unto my feet, ya kwamba neno lako ni nuru ya miguu yangu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tutembee katika nuru. Wacha nuru itumulikie njia. Bwana asifiwe. Wacha nuru imulike maisha yako, ikuonyeshe the dark areas, maeneo ambao kuna giza. Lakini mara nyingi neno hili linamulika na watu wanajaribu kuhepa. Wako na plan B. Kama yule kijana wa town aliyenunua sausage akaenda kula nyumbani. Alipofika nyumbani jioni, nafikiri kulikuwa na curfew, maana alipofungua sausage zikawa zimeoza, ziko na wadudu, hangetoka tena. Akaamua kuna plan B, zima taa. Akazima taa, akararua masausage na madudu. Baada ya kurarua akaakisha taa, kwa sababu shida ilikuwa kuona madudu. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo neno linatumulikiaga tu masehemu, tunazima taa. Hebu imagine, si hata wewe unajua hiyo siku zima hiyo kataa. Si hata wewe unajua tu. Bwana asifiwe sana. Si unajua, unafikiria sasa, unasema enyewe siku moja enyewe nijaribu kuhepa hiyo neno. Bwana asifiwe sana. Ni lazima wapendwa tukubali neno la Mungu likitumulikia maeneo yako na giza tuyaepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutembea pia tunasema it needs requires progress, kwa sababu ni kutoka hatua moja hadi kwenda hatua ingine. Lazima kuwe na hatua unapiga za kiroho ambayo zinaonekana. Shida ni kwamba Wakristo wengi tumebaki eneo moja, stagnating katika eneo moja. We are not moving. Hakuna progress, spiritual progress katika maisha yetu. Vile uliingia kanisa hii miaka 6 imepita, bado uko hivyo. Ile kiti ulikuwa unakalia ndio hiyo hiyo tu. Bwana asifiwe sana. No progress. Jameni, chukua hesabu ya maisha yako na uone kama unapiga hatua kiroho. Ikiwa umebaki tu pale sehemu moja, hausomi neno, haufanyi nini. Bwana asifiwe sana. You need progress. Lazima umepiga hatua. Unaweza nena na ndimi, Unaweza kuhubiri, unaweza kufanya mambo ya kibingu. That is the progress. But ikiwa tangu ulikuja kanisa mpaka leo wewe ni kuhudumiwa. Kuna watu wako tu na historia ya ile miaka waliokoka. Hata ushuhuda, Bwana asifiwe, asifiwe Mwokozi. Unajua mimi naenda mbinguni kwa imani, ni sawa, unaenda na imani. Wengine hawaendi na ya SGR, pia wanaenda kwa imani. Tangu niliokoka mwaka wa 1920 mpaka wa leo sijaona kitu ambayo inaweza kufanya, yani ukipatana na kitu utageuka. Kumbe unatafutaga. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walking needs progress. We mwenyewe ona kama umepiga hatua. Hauwezi kubaki na ushuhuda mmoja. Hauwezi kuwa mtu ambaye ile maombi ulikopi ya mama kanisa ndio hata leo ni hiyo tu. Hauna maombi unaweza kuomba. Hata ukiambiwa uombee chakula, mpaka utaombea barabara, Baba bariki mabarabara yetu, bariki sijui waliofungwa hawakufungwa kwa dhambi yao, na ni chakula mpaka inapoa. There is no progress. Hakuna kuendelea. Walking needs progress. Pima tu, jipime, jiweke kwa gauge uone. Bwana asifiwe sana. And finally, walking requires balance. Walking requires balance. Mtoto mchanga anapoanza kutembea hawezi akasimama na akaenda tu. Mtoto anaanza kufundishwa akisimama na mama yake anamwambia simama, simama, simama. Kanasimama, kanakaa chini. Kakianza kutembea kanakosaga balance. Bwana asifiwe sana. Amen. Anakosa balance. Mpaka anaenda mpaka anazoea. Balance yetu kama Wakristo, dada, tusome Timotheo wa kwanza 4:15 na 16. Nikimalizia hapo inasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. 16, jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana asifiwe sana. Hii inaongea juu ya mafundisho, inaongea juu ya doctrine. Kile kinatuweka balance ni neno la Mungu, ni doctrine ya neno la Mungu. Unajua saa hii kuna watu wengi wamekuja na kila aina ya doctrine mpaka imechanganya watu. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu ya doctrine tofauti tofauti. The true doctrine ni ile inapatikana katika neno la Mungu. The only thing that can give you balance in your spiritual life, it is the word of God and not the word of men. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tafakari hayo. Jiulize leo, je, unatembea na Mungu ili umpendeze Mungu, ama unatembea tu uonekane unatembea? Na Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Tunaomba Bwana utatusaidia kuanzia leo kutafakari maisha yetu na kujipima ili tuweze kutembea na wewe ili tukupendeze Bwana. Na ni katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.